Kitendo cha kufa Magufuli, Rais Magufuli kufa. Si leo Simba tumeingia katika mateso.
Kwa sababu gani?
Tulobakia si, ina maana sasa hivi si Simba katika hii serikali hii, si hatutakiwi Simba, hatutakiwi. Yaani Simba inatakiwa ni yani ipotee kabisa.
Kumbe mpango ni kuiteketeza Simba kabisa isijulikane.
Kwa sababu leo jiulize, wenzetu Yanga tajiri ni mmoja. Lakini huku Simba sisi tunalazimishwa tuwe na matajiri watatu. Hebu jiulize hapo. Simba tunalazimishwa tuwe na matajiri watatu. Mbona wenzetu wanalazimishwa kuwa na matajiri watatu? Tajiri yuko mmoja. Na siku zote tajiri anapokuwa mmoja ndo anafanya mambo. Lakini Simba sisi tunalazimishwa kuwa na matajiri. Maana sasa tumetoa mpaka unani pia naye yeka yuko kwenye jezi, lakini analazimisha naye tajiri.
Nani?
Ujiruti na. Yeka zake ni jezi, lakini analazimishwa naye tajiri wa Simba.
Wewe unasemaje? Je, Ruti hafai kuwa tajiri wa Simba?
Sasa tajiri, wewe tajiri, kutajiri tu mchezaji mmoja sasa hivi anashindwa mpaka sisi tununue jezi. Sasa tusiponunua jezi, ina maana huwezi kutusajilia mchezaji. Na uliahidi mwenyewe kwamba kila mwaka utasajili mchezaji mmoja. Leo jezi hatukununua hizo jezi 100,000. Ina maana sisi tatu hatumpati sasa. Kama hizi nasema vipi? Hizo jezi 100,000 kama sisi hatukuzinunua, kwa hiyo Feitoto si hatumpati.
X Factor anasema atatua Msimbazi.
Si ndio, sio, sababu sisi tumemta, yeye katuambia mchezaji tunampenda sisi. Sisi tumempenda Fei.
Sasa
leo unatuambia umeweka jezi 100,000, ndo tukinunuliwa ndo asajiliwe Fei. Kwa hiyo tusiponunua hizo jezi 100,000, kwa hiyo Fei hatuwezi kumpata sisi.
Kanunua Eliza anashindwa kumsajilia Fei, kumsajilia mchezaji mzuri.
Bei ya Eliza unajua shilingi ngapi? Eliza si milioni 500, si mia ngapi? Wewe Eliza unashindwa hata kununua. Mimi mwenyewe nikiamua kununua nanunue. Si basi tu.
Wana kauli yao Young Africans wanasema mwakani tena. Kwa staili hii dalili ya mwakani tena inaonekana.